Manyoni safi. Ayayaya, naomba nione mikono watu wa Mungu namna hii. Ayayaya, nawapenda watu wa Manyoni. Mwa, mwa, mwa. Haleluya!
Jesus,
Nimewaletea habari njema za Yesu aliye hai.
Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Ayayaya,
Hallelujah. Hallelujah.
mwezi huu tulikuwa kule Songea na mkutano wa injili kama huu pale Bomba Mbili. Sema eme. Na mimi nawapenda Watanzania, sema eme. Sema tena eme. Sasa wacha nikwambie, kama uko na miguu kama mimi, simama. Nataka mara moja tukamnyonge shetani, sema amen. Leo tutamkata shetani kiuno na shingo, sema amen. Na kesho tutampeleka shetani mochwari, na Ijumaa tutaenda kuzika, Jumapili tutaanua matanga, sema amen. Weka mkono wako namna hii kama uko na ngumi, alafu utazungusha, alafu utamtandika shetani mpaka anguke chini. Alafu sikiliza, kama mtu anakushangaa tandika ngumi saba, mwambie ni Yesu aliyekupiga, sio mimi nimekupiga. Tuko pamoja hapa eh? Yaani kama mtu anakushangaa tandika mbili, mimi ni mjeshi, kwa hiyo mambo yangu hayaendi kiraia raia.
Jesus.
Tuko pamoja eh? Tunaanza kupeleka, tunapeleka, tunatandika moja, mbili, tatu, tandika. Pa! Piga makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Ayayaya! Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Mwakani nitakuja na vyombo vyangu vizuri, nitawaambia tumjaze gari yangu mafuta vizuri, ili tuje tumgaragaze shetani hapa. Sema amen. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Danieli sura yake ya 3. Naomba mchungaji Maheza kuja hapa haraka haraka, uchukue Biblia uende nayo.
Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitasoma Danieli 3 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema, ndipo Nebukadneza akainuka, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wale wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa Bwana wa miungu. Mpe Yesu makofi.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haleluya, haleluya.
Jesus.
Nataka niongee na wewe jioni ya leo ujumbe unaosema umuhimu wa kuishi na Yesu.
Yesu ni Bwana. Jesus, Jesus, Jesus.
Sema kuishi na Yesu.
Jesus, Jesus.
Sema tena kuishi na Yesu.
Yesu, Yesu,
Sema tena kuishi na Yesu.
Yesu, Yesu.
Nisije nikaiua spika yenu hiyo. Sema tena kuishi na Yesu. Ayayaya. Ayayaya. Nataka mtu aseme ayayaya. Nataka nisikie ayayaya. Nataka nisikie ayayaya. Nimesoma kitabu cha Danieli, kimeandikwa na mtu anaitwa Danieli. Danieli maana yake Mungu ni hakimu wangu. Na huyu Danieli yeye alikuwa anakaa kwenye nchi ya Babeli, na tunafahamu namna walivyokwenda kule Babeli. Wakati mfalme mmoja alipopata nguvu wa Ashuru, akaja akachukua makabila 10 ya Israeli akayapeleka Babeli mwaka wa 722, na mwaka ule wa 604 Nebukadneza akapata nguvu, na alipopata nguvu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkuu wa majeshi chini ya baba yake aliyekuwa anaitwa Nabopolasa, akaambiwa na baba yake, tuna kazi ya kuteka dunia na kuitawala iwe kwenye himaya yetu, kama vile korona leo ilivyokamata dunia. Kwa hiyo Nebukadneza mwaka wa 606 akaingia kwenye ufalme wa kusini, akateka yale makabila mawili, Benjamini na Yuda, akayapeleka Babeli. Na baadaye ule mwaka wa 597 akaja akateka makabila mengine, familia zaidi ya 10, akiweko Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, akiweko na Ezekieli, akawapeleka Babeli. Na mara ya mwisho akaingia mwaka wa 686 tarehe 15 siku ya Alhamisi mwezi wa 8, akachukua watu wote akawapeleka Babeli, akachoma moto Yerusalemu, akateketeza hekalu. Wakiwa kule Babeli, Nebukadneza Akafanya jambo moja la maana, kuwabadilisha majina. Akasema hawa wabadilishe majina ili wamsahau Mungu wao. Kuna wakati shetani ataleta mila na desturi ili awabadilishe watu wamsahau Mungu aliye hai, lakini habari njema ni hii, waliookoka hawabadilishwi, hawatengwi na Mungu wao, hawawezi kugeuzwa, hawawezi kugeuzwa geuzwa kama vile vitumbua. Baada ya kuwabadilisha majina yao, Danieli akaitwa jina Belteshaza, maana yake malikia wa taarifa. Danieli akiwa pale Babeli, Nebukadneza ile sura ya pili akaota ndoto ya ajabu. Kichwa kilikuwa cha dhahabu, kifua chake kilikuwa cha fedha. Baada ya kuota ile ndoto, kifua cha shaba na kiuno chake kilikuwa cha shaba pia, lakini miguu yake ilikuwa nusu udongo nusu chuma. Na baadaye akaita waganga, akaita wachawi, akaita wanajimu, akaita wasihiri waje wamsaidie. Unajua watu wa dunia wasiojua Mungu mara zote wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, lakini watu wenye akili hawaendi kwa waganga. Watu wenye akili hawavai hilizi. Watu wenye akili hawachanjwi chanjo ovyo. Nisikilize, mimi mwenzako siko hapa na kuhubiri uongo. Mimi nimezaliwa Tanga, nimetoka kwenye familia hiyo ambayo tunachanja watu. Baba yangu ni mganga wa 12 hali ya waganga wa Tanzania. Lakini sikilize habari njema, Yesu aliniokoa kwenye hiyo familia. Yesu aliniita kwenye hiyo familia. Yesu alininyofoa kwenye hiyo familia na akanifanya niwe mhubiri. Nazunguka nchi nzima ya Tanzania mpaka kule Kenya, Nairobi, Machakos, kote tunatembea kupeleka Yesu. Mahali pale Mombasa kumejaa wachawi wa kila aina, wamejificha Mombasa, lakini Yesu amepenya Mombasa. Watu wa Mombasa wanasema tunataka jembe la kiangazi kutoka Tanzania atuletee habari za mbinguni. Ayayaya, ayayaya. Nisikilize. Baada ya kuchanganyikiwa, akatokea mtumishi wa Mungu Danieli, wakaingia kwenye maombi, wakamsihi Bwana. Bwana akawaambia maana ya ile ndoto. Wakamwendea wakamwambia mfalme, ndoto uliyouliza wachawi, waganga na wenye hekima hawawezi, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa katika siku za mwisho. Wakamwambia, kichwa ulichokiona cha dhahabu ni wewe mfalme, kifua ni ufalme mwingine utainuka badala yako, na kiuno pia utainuka ufalme mwingine wenye nguvu. Yani kichwa alikuwa Nebukadneza, halafu kifua ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Waajemi, halafu kiuno chake kilikuwa ni utawala wa Wayunani. Tunafahamu wanatheolojia kwa habari ya Alexander Mkuu aliyetawala Uyunani, aliyekuwa na nguvu ya kisiasa na nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kielimu. Nisikilize, unajua wengine wakiona tunahubiri wanajua mbumbumbu. Nimekaa kwenye vyuo vya Biblia miaka 7, 7 years, ninapiga Biblia ili kumjua Yesu vizuri, ili kumjua Bwana vizuri, ili kumjua Mungu vizuri. Nimepiga TAG miaka 7, na huyu mchungaji ni mwanafunzi wangu. Nimefundisha vile anaweza kupika mikate, maana mimi nilikuwa mwokaji wa mikate Bwana, na nikasoma Emmaus miaka 2 nikamaliza, na nikasoma chuo kingine, nisikilize, miaka 3 nikamaliza. Kwa hiyo Biblia hii ninayokuhubiri leo sio hadithi hadithi, wala sio siasa, ni neno la kweli, ni neno la uzima, ni neno la kuokoa, ni neno la kuponya. Piga makofi kwa Yesu nisikie. Na ndiyo maana nikimwona mtu anasema dini yake ni ya maana, ni mshamba. Nikimwona mtu anasema kanisa letu ni zuri, ni mshamba. Nikimwona mtu anasema kanisa letu ni zuri, hana akili nzuri. Huyo ana akili ya kenge, huyo ana akili ya panya. Hakuna dini nzuri, mzuri ni Mwokozi Yesu, yeye ndiye wa maana. Nisikilizeni, natembea nchi nzima, nawaambia Watanzania wampe kura za ndio Yesu, wamchague Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu ni Mwokozi, kwa sababu Yesu anaponya, kwa sababu Yesu anaokoa. Nilikuwa nahubiri Dar es Salaam, nikawaambia wasio na Yesu korona inatisha, lakini tusio na Yesu korona haitutishi Bwana. Tulio na Yesu korona tunatupa nje. Nilienda kumsalimia rafiki yangu, kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, nikamwambia sikiliza wewe, acha kuwatisha watu wa Dar es Salaam, hakuna kitu kinatisha. Korona ni kama pepo, ukilikemea linakimbia. Akanambia wewe acha, nikamwambia ndio. Unajua korona ni pepo, sema amen.
Korona ni nini? Korona ni nini? Sasa kama mchungaji unakemea pepo unavaa barakoa, wewe mwenyewe ni pepo. Mimi natembea nchi nzima na sivai barakoa, nayo barakoa ya Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Niliwaita watu wa usalama wa taifa pale kanisani kwangu pamoja na polisi, nikawaambia sitaki kuona mnakuja na barakoa hapa, nataka mje na Yesu. Maana ukikutana na Yesu virusi vinakufa vyenyewe. Ukikutana na Yesu ukimwi unaondoka, kansa inaondoka, presha inaondoka. Haleluya! Nilikuwa Songea, nimeona Yesu akiponya binti aliyekuwa amepinda miaka 21, kiwete amepindiana. Saa ya maombi tulishangaa, ananyanyuka anapiga kelele, watu wakanambia kuna nini? Nikawambia haya ni mambo ya mtu wa nne. Sema mtu wa nne, sema tena mtu wa nne, sema tena mtu wa nne. Sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, Nebukadneza akatengeneza lisanamu. Lisanamu lilikuwa linamwakilisha yeye, akaliweka kwenye uwanda wa Dura. Huo uwanda aliokuwa ametengeneza ukumbi ulikuwa unaingia watu zaidi ya milioni 10 kwa mara moja. Watu wakaingia humo, wakaambiwa kuna amri ya kusujudia, na yoyote asiyesujudia hiyo sanamu atakatwa vipande vipande. Kama juzi rafiki yangu mmoja akaniambia, umeniambia una safari ya kwenda kuhubiri Ghana, umechanjwa? Nikamwambia ndiyo, nimechanjwa chanjo ya Yesu. Ghana naenda kuhubiri kwa sababu nayo chanjo ya Yesu. Wakaniambia ukipimwa itakataa. Nikamwambia itakataa ya wanasayansi, ya kwangu haitakataa, kwa sababu ninaye Mwokozi, ninaye Simba wa kabila la Yuda, ninaye aliyeshinda mauti. Wacha niwaambie Watanzania, kuna watu wanaogopa korona kwa sababu hawana Yesu. Ukiwa na Yesu mama, korona haitakutisha, wachawi hawatakutisha, mapepo hayatakushinda, majini hayatakushinda, kila kitu ni takataka. Utasimama kama shujaa. Piga kelele kwa Yesu nisikie.